Timu iko Shinyanga na leo imefanya mazoezi kwa ajili ya mchezo wa kesho na Mwadui. Mechi itakuwa ngumu, wako nyumbani, viwanja vya ugenini vingi si rafiki, lakini lazima tupate matokeo no matter what. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa mchezo wa kesho, wabaki nzito, lakini tunaamini inshallah tutashinda.
Vipi kwa upande wa wachezaji ambao walikuwa majeruhi katika mechi waliopita ilikosekana, je, watarejea katika mchezo huo wa kesho?
Nategemea wataamkaje na nategemea maamuzi ya mwalimu.
Na uwanja wa Mwadui vipi? Uko tofauti kidogo na viwanja vingine kama ambao umetoka kucheza Sheikh Amri Abeid, au ni uwanja wa kawaida mnaweza mkafanya lolote?
Uwanja wa Kambarage si mbaya sana, lakini si rafiki wa kiwango hicho. Lakini sisi sasa tu hatuna namna, ndo tunacheza ligi ya Tanzania na sisi ndio mabingwa wa nchi hii, kwa lazima tupambane katika viwanja vyote, sababu wenzetu nao wanacheza viwanja hivyo hivyo na sisi tunataka tushinde. Kwa lazima wachezaji wetu wajue hilo na sisi tunatambua hilo. Kwa hiyo muhimu ni pointi tatu, mengine yatafuata.
Umesema uwanja wa ugenini mara nyingi unakuwa mgumu, labda nini ambacho ulikuwa unamaanisha? Ukicheza ugenini mlikuwa mnakamiwa sana tofauti na mkiwa nyumbani?
Hapana, nyumbani nyumbani. Dar es Salaam uwanja wa Taifa tumeuzoea sana. Ukija Taifa unajua hali hapa ni kichapo tu. Na timu za mikoani zinafanya vizuri na zinapokuwa kwao. Kwa hiyo kila mtu anatumia advantage ya kwao, ingawa Simba anakuwa na supporters wengi uwanjani hata kama akiwa anacheza kokote kule ndani ya Tanzania, lakini bado wao wanakuwa wenyeji, kwa maana wanautumia sana ule uwanja, wanafanya mazoezi sana pale. Lakini sisi hiyo haitufanyi kwamba tuone kwamba tutapoteza. Tunachotaka ni pointi tatu. Nataka tushinde, tushinde, tushinde na tushinde. Yaani lengo letu ni kuchukua ubingwa mapema sana, ikiwezekana kabla watu hawajala Pasaka, sisi tushachukua kombe.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo huo, kwa kuwa umeonyesha una morali ya kwamba kombe lazima lichukuliwe mapema kabla ya Pasaka?
Waendelee kutuombea, na wale ambao watakuwepo kesho Shinyanga, basi ni vizuri wakajitokeza kwa wingi kuisupport timu yao. Waliokuwa mbali waendelee kutuombea dua na sala zao tunazihitajia.
Wekundu wa Msimbazi Simba hao wakiendelea kujinadi na kusema kwamba lolote laweza likatokea. Wanajua ugumu wa mchezo wa ugenini, lakini wao dhamira yao ni kutangaza ubingwa kabla ya sikukuu ya Pasaka mwakani. Haya bwana, tuwatakie kila laheri wekundu wa Msimbazi Simba.
Hapa tulipo tumetoka kumaliza mazoezi ya mwisho kuendelea na mchezo wa kesho. Tuna kikosi cha wachezaji 21 na takriban wachezaji wote kwa asilimia 99.9 wako vizuri na umeona wamemaliza mazoezi salama salimini. Tuna imani kesho tunaweza kupata kutoa burudani na kupata matokeo mazuri.
Kanda ya Ziwa imekuwa Simba ikipata shida kidogo kupata matokeo, pengine mnajipangaje kesho kuwakabili Mwadui?
Ni kweli, kwanza hiyo ni historia. Mpira sometimes una historia, sometimes hauna historia. Kwa hiyo kama tumecheza msimu almost misimu mitatu hatukupata matokeo Kagera, lakini mwaka huu tulipata matokeo. Swala la msingi ni kuheshimu wapinzani na tumekuja huku kwa tahadhari kubwa. Wachezaji Mwadui tunaamini kwamba hawajapoteza hapa katika uwanja wao, lakini sisi tumekuja kwa tahadhari vile vile. Tunaamini kwamba tunahitaji kuwa mabingwa na huwezi kuwa bingwa bila kushinda pointi zako, kwa maana ya kupata pointi nyingi. Kwa hiyo tumekuja kwa tahadhari kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu hapo kesho.
Kwa upande wetu tumejiandaa vizuri, naamini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kesho tutaweza kushinda.
Matokeo ya mchezo uliopita ilionekana mkipata ushindi kwa tabu, pengine mmefanyia kazi makosa ya mchezo dhidi ya Singida kuwakabili Mwadui kesho?
Kikubwa mwalimu mechi iliyoisha, kikubwa mapungufu ameyaona, japokuwa uwanja ulikuwa unatubana, lakini mapungufu mwalimu kayaona. Naamini kesho tutafanyia kazi na tutaibuka na ushindi.
Ari ya timu ikoje mpaka sasa?
Timu kwa ujumla tupo vizuri, tupo vizuri sana.
Mashabiki wa Simba, wanachama, mnawaambiaje?
Kikubwa mashabiki wa Simba na wote watu wa Shinyanga waje kwa wingi kesho, ushindi lazima.